Sorry, Pops, you okay? Ah! Now this is what the music industry is all about. No, I don't think so.
Welcome back to GSP Swahili. Mimi ni Mzungu ya Mchongo na leo tunazungumzia kuhusu mchango wa rapa na mjasiriamali maarufu P. Diddy kwenye filamu ya Get Him to the Greek. Katika video hii tutachambua jinsi alivyopata nafasi yake, ushawishi wake kwenye uigizaji na jinsi alivyowasha moto katika filamu hiyo ya vichekesho. Section 1. Kabla ya kuzungumzia nafasi yake katika filamu hii, ni muhimu kuelewa historia ya P. Diddy ambaye pia anajulikana kama Sean Combs. P. Diddy ni mmoja wa wasanii maarufu katika tasnia ya muziki wa hip hop, akiwa mwanamuziki, mtayarishaji na mfanyabiashara mkubwa. Alijipatia umaarufu kutokana na kazi zake na wasanii kama Notorious B.I.G. na pia ni mwanzilishi wa lebo ya Bad Boy Records. Lakini mbali na muziki, amekuwa akijaribu kuingia katika uigizaji na moja ya nafasi zake zenye kukumbukwa ni katika filamu ya Get Him to the Greek. Katika Him to the Greek, P. Diddy anacheza kama Sergio Roma, meneja wa lebo ya muziki na bosi wa Jonah Hill's character, Aaron Green. Sergio Roma ni mkatili, mwenye kasi na anayetoa shinikizo kubwa kwa wafanyakazi wake kufanikiwa. Sergio ndiye anayempa Aaron jukumu la kumfikisha Aldous Snow, Russell Brand, kwenye tamasha la Comeback huko Greek Theater. Katika nafasi hii, P. Diddy anaigiza kwa njia ya kipekee, akionyesha uwezo wake wa kuchekesha kwa kutumia tabia kali na sauti yake ya mamlaka. Moja ya sehemu ambazo zinachekesha zaidi ni pale Sergio anapokuwa akitoa hotuba kwa Aaron kuhusu mindfucking na jinsi ya kumshawishi Aldous kuhudhuria tamasha hilo. Ucheshi wa hali ya juu na namna anavyoweza kubadili mhemko kutoka kuwa mcheshi hadi kuwa mkatili kunawafanya watazamaji kugundua kuwa Sergio ni zaidi ya meneja wa kawaida wa lebo. Pia kuna sehemu nyingine ambapo Sergio anamshtua Aaron kwa matendo yake ya haraka na kuonyesha tabia ya kuwa na mawazo magumu kufuatilia. Mfano ni pale anapomkimbiza Aaron kwenye nyumba ya Aldous akiwa kwenye mbio kali huku akipiga kelele na kutoa ushauri wa namna ya kushawishi watu. Sehemu hizi zinaonyesha mchanganyiko wa ucheshi na tabia za P. Diddy ambazo hazijawahi kuonekana kwenye filamu yoyote aliyocheza awali. Uwepo wa P. Diddy katika filamu hii ulichangia sana kwenye mvuto wa kipekee wa Get Him to the Greek. Aliweza kuonyesha upande wake wa kuchekesha na watayarishaji wa filamu hiyo waliweza kumwachia huru ili aongeze ladha yake mwenyewe. Baadhi ya mistari yake katika filamu ilikuwa ya kubuni, na hii ilifanya tabia yake ionekane halisi zaidi. Ukiangalia vizuri, nafasi ya Sergio Roma pia ilikuwa na kidokezo cha hali halisi ya biashara ya muziki ambayo P. Diddy anaofahamu vizuri. Aliweza kuonyesha uhalisia wa mkurugenzi wa lebo ya muziki, na kama utazamaji wa haraka utaweza kuona jinsi alivyotumia uzoefu wake binafsi kwenye uigizaji. P. Diddy alipokea pongezi nyingi kutoka kwa mashabiki na wakosoaji kwa uigizaji wake katika Get Him to the Greek. Watu wengi walishangazwa na uwezo kesha na jinsi alivyoweza kuchukua nafasi hiyo na kuiboresha. Nafasi hii ilimfungulia milango zaidi kwenye uigizaji na kumfanya aonekane kama msanii mwenye vipaji vingi zaidi ya muziki. Hata hivyo, nafasi ya P. Diddy katika Get Him to the Greek inabaki kuwa moja ya sehemu bora za filamu hiyo, ikiweka alama kubwa kwa watazamaji na kukumbukwa kwa muda mrefu. Asante kwa kutazama video hii. Kama umependa maelezo haya kuhusu mchango wa P. Diddy kwenye filamu ya Get Him to the Greek, hakikisha umeacha maoni yako hapa chini na kubonyeza kitufe cha like. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya GSP Swahili kwa ajili ya maudhui zaidi kuhusu filamu na mfululizo ya uchambuzi wa mastaa wa filamu na muziki. Mimi ni Mzungu ya Mchongo na nitakuona kwenye video yetu inayofuata.